WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Mwanamke nguzo ya familia, mwanamke kioo cha jamii, mwanamke alama ya ushindi, mwanamke pambo la hii dunia.
Hapana shaka uko super, buheri wa afya na kukaribisha sana kwenye WanawakeLive. Hapa hatuna ajenda zaidi ya kuangalia maendeleo na maslahi ya wanawake wa Tanzania na watoto pia. Kwa hiyo karibu sana ili tuweze kuangalia changamoto walizonazo, jinsi gani ya kuweza kukabiliana nazo na kupambana nazo ili wanawake na watoto waweze kufurahia kuishi katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo ajenda yangu ni wanawake, maendeleo ya wanawake na watoto. Why? Kwa sababu wanawake na watoto ndio wahanga popote pale. Na leo katika kipindi utaweza kujionea wanawake ambao wapo katika changamoto za kuuguza watoto wao. Si kwa sababu waliwazaa wao wenyewe, lakini kwa sababu tu ndio hivyo. Matatizo yakiwepo kwenye familia, wanawake ndio wanakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kuhudumia, kupambana nayo na kadhalika. Sasa basi nakukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo. Wanaotupa jeuri hii, wanaotupa hii jeuri ya kuweza kukaa hapa takribani dakika 50 za kuweza kuangalia masuala haya muhimu na nyeti, si wengine bali ni watengenezaji wa Magodoro Dodoma QFL wakishirikiana na J&B ambao wanatengeneza dawa za meno za family. Kwa hiyo nawashukuru sana sana kwa kuweza kuwa nasi kutupa kampani ya kutosha. Vile vile nitamalizia na new segment ambayo inaitwa Mwanaume wa Kweli. Hakikisha anakuwepo hapo apate vidonge vyake bana. Sio mwanaume eti anakupiga piga, akutukana na kunyali, akupitia kule, harudi nyumbani mwezi, wiki, kakutelekeza na watoto. Huyo sio mwanaume wa kweli bana. Mwanaume wa kweli utamjua baadaye tukimaliza haya mambo mengine. Hilo la msingi zaidi lisubiri. Kwa hiyo kama yuko mbali hakikisha unamweka hapo hapo na hakikisha abadilishi. Nani akiona unakaribia kukaribia kupeleka ujumbe anaweza akasema hebu weka mpira kidogo. Hamna cha mpira, mwanaume wa kweli ndio habari ya mjini. Basi ngoja niende break kidogo, nikirudi nitakuja kwanza kupitia maoni yako kwa ufupi sana, alafu tutalisongesha. Okay? Mimi ndio mwenyewe Le Madame Superwoman Joyce Kiria. You good? Let's go. Karibu tuendelee na kipindi sasa. Kabla sijakwambia niliyokuandalia siku ya leo, ningependa sana kuwashukuru wale wote ambao wanaangalia kipindi na wanachangia maoni yenu. Maoni yenu ni muhimu sana kwa sababu yanatusaidia sisi kuweza kusonga mbele na kujua wapi tunatakiwa kwenda, wapi ambapo tunatakiwa kurekebisha na kadhalika. Kwa hiyo wiki iliyopita tulikuwa na ile ajenda yetu ya mafanikio ambayo tumeyapata tangu tumeenda mkoa wa Mara kule Tarime. Tumeona watu wengi wakishuhudia jinsi ambavyo sisi tulivyofika, tukaweza kupaza sauti zao, tukaweza kupaza sauti kwa jamii kuhusiana na mila ile ambayo imepitwa na wakati ya ukeketaji, kukata watoto wa kike viungo vyao vya siri, sehemu zao za siri. Kwa kweli kile kitendo mimi ndicho ambacho nakipigia debe na kelele sana kiweze kuachwa. Lakini mambo mengine ya kukaa pamoja, kushirikiana, kufundishana, hayo mimi kwangu mimi hayana tatizo. Kwa hiyo swala hilo nashukuru Mungu kwamba linaendelea na kwa maana ya kwamba linaendelea kufanyiwa kazi na tumepata mrejesho mzuri sana. Lakini kabla sijaendelea mbele, ningependa nisome maoni kwa ufupi sana. Tumia mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kutoa mtazamo wako, maoni yako kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii yetu. Nianze na huyu kupitia Instagram yetu, account ni WanawakeLive. Lisa Brisi 48 yeye anasema jamani, ukatili kwa wanawake utaisha lini? Inaumiza sana. Mungu atupe ujasiri wanawake wote. Huyu anaitwa Eliasi Devota anasema huyo mama kasikitisha sana. Hivi ukatili utaisha lini? Huyu anaitwa Jamali Selemba wa Mkabongo mwisho wa reli Kigoma anasema inasikitisha kwa kweli, WanawakeLive. Jamali huyo huyo, Jamali tayari nishasoma. Wastara Hamisi yeye anasema da, pole mama.
Mwingine anaitwa Moshi Hami anasema inatia uchungu sana. Rahma Salum 32 anasema da, mi nitaumwa, Mi nitaua mwanaume ukininyanyasa hivi. Au unasema tu utaua mwanaume. Kwa kweli maoni ni mengi, lakini nachotaka kusema ni kwamba tunayapokea na tunayafanyia kazi na tunashukuru sana. Sasa huyu mama ni yule ambaye alikatwa mkono wake, yani kashakuwa mlemavu, hawezi tena kukunja ngumi, hawezi kufanya kazi na huo mkono wake wa kulia. Kwa hiyo sasa hivi ndio hivyo, anatangatanga na watoto 6. Nadhani mliweza kumuona na alilia kwa uchungu sana na hana pa kukaa. Tunaangalia mchakato wa kuweza kumsaidia sisi pamoja na wewe, kwa sababu imekuwa ni desturi yetu kusaidia watu. Na leo by the way tuna habari njema pia ya yule dada wa Tabora, dada Adija, kwamba tuliweza kumsaidia, amefanikiwa kuja Dar es Salaam, yuko Muhimbili, anaendelea na matibabu. Kwenye WanawakeLive tutakuletea vizuri mrejesho. Lakini big up sana kwa kuweza kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Sasa basi, katika kipindi chetu cha leo tuliokuandalia ni pamoja na kutembelea kitengo maalum ambacho kiko pale Moi Muhimbili, ambacho ni cha watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Matatizo haya yanaweza kuzuilika, matibabu yake yanachukua muda kwa wale ambao tayari washapata tatizo. Kwa hiyo tungependa mwisho wa siku tuweze kuchukua tahadhari wote kwa pamoja ili tupunguze hili tatizo na kuliondoa kabisa. Kwa hiyo sasa basi, wakati tumekwenda Muhimbili kutafuta daktari aweze kutuelimisha kuhusiana na magonjwa ya akili, tulipokwenda kule Tabora kwa ajili ya yule mama ambaye aliua watoto wake mwenyewe, watoto amewazaa kwa uchungu, amewalea, wamekuwa kuwa, akawaua bwana. Tukaambiwa kwamba huyu mama alikuwa na tatizo la akili. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuelimishe jamii ili wote kwa pamoja tuchukue tahadhari. Kwa hiyo tulipokwenda Muhimbili kuonana na daktari, kama unavyojua safari moja inaanzisha nyingine. Kwa hiyo tukafika kule Muhimbili tukakutana na hawa watoto ambao wana matatizo ya mgongo wazi na vichwa vikubwa. Kwa kweli tuliguswa, tukaona na sisi kama WanawakeLive tuchangie kutoa elimu kwa jamii yetu. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapoanzia, na baada ya hapo ndio tutaangalia hayo mengine ambayo nimekuambia. Karibu sana. Sasa hivi tunazungumza na mwenyekiti wa chama cha wazazi wa watoto wenye ulemavu, tuseme wa vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Sasa yeye kama mwenyekiti wana mengi ambayo wanayafanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao tayari wameshapata wale watoto au wana ndugu zao wa namna hiyo wanapata msaada au wanasaidika. Kwa hiyo nimpe yeye nafasi ya kuweza kuzungumza nasi. Karibu sana, hongereni kwa kufikia hatua hiyo ya kuanzisha chama. Labda kwa kuwajulisha tu Watanzania na wadau wote duniani, ni kitu gani hasa nyinyi mmeamua kukifanya? Hebu anza kwa kujitambulisha.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Abdul Hakim Bayakub, ni mzazi mwenye mtoto wa kichwa kikubwa ambaye sasa hivi umri wake ni miaka 17, lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama hiki cha wazazi wenye watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi Tanzania. Na kikubwa ambacho kimetufanya tuweze kuanzisha umoja huu wa wazazi ni ili sisi kwa sauti zetu kama walengwa, kama wahenga wenyewe waliopatwa na hali hii au tatizo hili, kuweza kwa pamoja kupaza sauti iliyo ya juu sana kwa jamii, kwa serikali, ili tuweze kupata huduma za matibabu zilizo sahihi na za haraka, ili tuweze vile vile kushirikishwa katika masuala ya elimu, ambako pia nako kule ni kugumu. Walimu wanatukataa mashuleni, wanakataa watoto wetu mashuleni kwa kutofahamu hali yenyewe. Kwa hiyo tuko katika kuwaelimisha walimu ili waweze kutukubali, lakini vile vile kuelimisha jamii kwamba watoto hawa licha ya kwamba wana ulemavu kutokana na hali hiyo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini vile wanaweza wakafanya kazi, wanaweza wakaishi kama binadamu mwingine yoyote, na kule mashuleni wanaweza wakajifunza na wakawa katika darasa moja na watoto ambao ni wa kawaida.
Pengine hali ikoje kwa sasa hivi kuhusu hilo swala la matibabu ulilogusia?
Swala la matibabu kusema kweli limepiga hatua nzuri sana kwa sasa hivi. Pale mwanzo ilikuwa tiba inapatikana lakini kwa kidogo. Lakini baada ya sisi kufanya ushawishi na utetezi wa hali ya juu, kwa sasa hivi kusema kweli hospitali kama hii hapa Moi wanatuhudumia vizuri sana.
Mfano mmoja tu ni kwamba sasa hivi, zamani ilikuwa ni kwamba watoto walikuwa wakitibiwa, lakini kasi ile ya tiba kutokana na kwamba Moi ina theater mbili tu na madaktari wanahudumia wagonjwa wengi zaidi licha sisi tu. Kwa hiyo baada ya sisi kufanya huo utetezi ni kwamba sasa hivi madaktari ile siku yao ya mapumziko ya Jumamosi wanaingia kitu kinaitwa camp, wanahudumia watoto wetu, wanawafanyia watoto wetu operation, watoto 5 hadi 10 kwa siku moja. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukasema ni hatua nzuri sana kwa upande wa tiba ambayo imefikiwa.
Je, umeshajua sababu zinazosababisha na ni kitu gani ambacho kinaweza kufanyika ili kuzuia kinga kabla tatizo halijamfika mzazi?
Yeah, okay. Kitaalam, baada ya uchunguzi ni kwamba tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi, labda tuanze na kichwa kikubwa. Kichwa kikubwa kinaweza kusababishwa na sababu mbili au tatu. Ya kwanza ikiwa ni ajali, mtoto anaweza kupata ajali akiwa tumboni kwa mama yake au akiwa amekushazaliwa. Mbili ni kwamba kuna kitu kinaitwa folic acid. Hiyo pia inaweza kuwa ni sababu kwamba mzazi hakuwa na folic acid ya kutosha mwilini mwake, vitamini hiyo. Lakini sababu nyingine inaweza kuwa ni kovu ambalo liko ndani ya kichwa lililosababishwa na labda kifafa au labda kuganda kwa damu ndani ya kichwa kile, ndani ya ubongo. Na vile vile inawezekana sababu nyingine ni kuziba tu kwa ule mrija ambao unapitisha maji, na maji yale yakawa sasa yanakusanyika kwenye kichwa na kubinya ubongo, kusababisha pressure katika ubongo na kuleta madhara mengine mbalimbali. Mgongo wazi, sababu kubwa sana ni ile ya ukosefu wa folic acid katika mwili wa mama mjamzito.
Unavyosema folic acid unamaanisha nini?
Folic acid ni vitamini ya foliki, ni vidonge ambavyo wajawazito hupewa au kina mama ambao watashika ujauzito hupewa kabla ya kushika ujauzito, na hiyo inatakiwa miezi miwili kabla, miezi miwili au mitatu kabla ya kushika ujauzito. Vidonge hivi huwa tunashauriwa kuvitumia kina mama wale, lakini kwa bahati mbaya aidha hawakutumia vile vidonge, vile vile ile vitamini ya foliki ambayo inapatikana kwenye vyakula, yule mzazi anakuwa hakutumia vile vyakula, mboga za majani, matunda na vitu kama hivyo, huweza kusababisha mgongo wazi. Na mgongo wazi hauji baada ya mtoto kuzaliwa, hapana, inakuwa nao mgongo wazi unaanzia tumboni, mtoto akiwa katika hatua za mwanzo za ukuaji wa mtoto, wiki 2 hadi wiki 3. Chama kipo wazi kabisa kwa watoto, kwa wazazi wenye watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, kwa vijana wale ambao tayari wamekuwa wana hali hiyo, hata kwa watu wazima ambao hupatwa na kichwa kikubwa. Watu wazima pia hupatwa kichwa kikubwa, kwamba sasa hivi maji haendi tena au amepata ajali, maji yanakusanyika kichwani. Hawa wote tunawaita sisi ni wanachama wetu, waje wajiunge na sisi. Kwa jamii, mimi natoa wito kwamba wale akina dada zetu ambao wako katika umri wa ujauzito, wa kushika mimba tuseme, wanashauriwa sana kutumia vyakula vyenye vitamini ya foliki moja na matunda, kwa mfano mboga za majani na matunda. Mbili, kwenda clinic wakati kabla ya hata kushika ujauzito, wakati wa kushika ujauzito, ili waweze kupatiwa vile vidonge vya folic acid vinashauriwa kabla ya kushika ujauzito miezi miwili mitatu. Kwa hiyo wanashauriwa kutumia vidonge vya folic acid. Ni vidonge ambavyo ni vitamini tu, havina madhara yote mwilini. Ofisi yetu iko mtaa wa Mafia na Swahili, karibu na mabasi yanayoelekea Msasani pale. Yeah, ofisi zetu ziko pale. Ni Dar es Salaam. Hapa ndio kuna makao makuu. Lakini mikoani kule sisi ni chama chenye matawi 6 mikoa mingine. Labda tu niyataje haraka haraka kwa wale wakazi wa Moshi, CCBRT, yeah. Kwa wale wakazi wa Arusha, ALMC, na Seliani wanaita. Wale wa Tanga wanaweza wakaenda Bombo Hospital, pale kuna chama cha wazazi vile vile na ofisi yao iko pale. Na kwa wale wa Musoma wakienda hospitali ya mkoa ya rufaa pale Musoma. Namba za simu za kwangu mimi binafsi labda naweza tu nikaitoa ni 0715 407 206.
Hebu rudia.
0715 407 206.
Mimi nakushukuru sana. Karibu sana. Hebu kwanza jitambulishe.
Asante. Mimi jina langu naitwa Hidaya Lawi, Ni mzazi wa mtoto mwenye tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Mtoto wangu sasa ana miaka 16. Lakini pia mimi ni katibu wa kitaifa wa chama hiki cha ASBAT. Kazi zangu nyingi ni kusimamia mambo yote yanayotekelezwa kulingana na katiba yetu ya ASAS ndani na nje ya Tanzania.
Ni mambo gani hasa ambayo chama kinasaidia kwa watu wenye tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi, aidha wenyewe wana tatizo au watoto wao wana tatizo?
Asante. Kwa sisi kama chama sasa, kubwa tunalofanya ni kutoa elimu kwa jamii ili waweze kujua hili tatizo, lakini pia kusaidia upatikanaji wa matibabu pamoja na vifaa tiba vinavyohitajika kwa watoto hao wenye matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Okay, wewe kwa upande wako ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kabla haujafikia hatua ya kuanzisha hiki chama, au chama kilizaliwa zaliwa vipi?
Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo mimi kwanza ni kutokuwa na uelewa juu ya tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nimepata yule mtoto nilikuwa najiona kama kuna tatizo fulani ambalo nimelifanya, aidha Mungu ameamua kunihukumu au kutoka katika jamii. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa na ambao hadi sasa wazazi bado wanaendelea. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa ni upatikanaji wa matibabu. Kipindi kile namzaa mtoto wangu, huduma hii ilikuwa inatolewa hospitali ya TMJ kupitia wafadhili mbalimbali ambao walikuwa wanajitokeza kwa kipindi hicho. Na kwa upande wa Muhimbili walikuwa wanafanya, lakini ilikuwa bado sio sana. Kwa hiyo upatikanaji wa huduma ilikuwa changamoto kubwa sana. Na kutokana na hilo, kama unavyojua wafadhili wanakuja na kuondoka. Baadaye wale wafadhili kwa wamepungua. Kwa hiyo sisi kama wazazi tulikuwa tunapata changamoto kubwa, kwa sababu kama unavyojua Muhimbili ni hospitali ya taifa, msongamano ni mkubwa, muda wa kusubiri ni mrefu. Kwa hiyo tuliamua kama wazazi kukaa pamoja sisi wazazi na kutafuta wadau mbalimbali na kushauriana kuanzisha chama hiki ili kuweza kutetea na kushawishi haki za watoto wetu hasa hasa katika upatikanaji wa matibabu.
Kwa hiyo tangu mmeanza sasa hivi mna muda gani na mafanikio ni nini?
Kwa sasa chama chetu kina miaka 10 na tuna mafanikio makubwa sana. Kwanza kwa hapa Moi tunapata ushirikiano mkubwa sana. Watoto wetu wanatibiwa, yani kwa kweli madaktari wamejitoa. Maana hata siku za sikukuu au siku za mapumziko huwa wanaweka kempu maalum kwa ajili ya kuwatibu hao watoto wetu. Lakini pia katika utendaji kazi wao siku zote lazima watoto wetu kwanza, halafu wengine baadaye. Endapo kama itatokea labda emergency, hicho hatuwezi kuzuia, lakini watoto wetu wanapewa nafasi kubwa sana. Lakini pia tumeweza kutoa elimu kwa jamii, na sasa angalau, ingawa bado tunahitaji kutolewa, lakini angalau wazazi au jamii imeweza kufahamu tatizo hili, kwa sababu pia watoto wanaofika hapa sasa ni wale wenye umri mdogo au wachanga sana, tofauti na mwanzo. Mtoto alikuwa anafika hapa na miaka 7, 10 ndio mzazi anamleta kwenye matibabu. Kwa hiyo tumepata faida kubwa, kwanza jamii imeweza kuelewa hili tatizo. Mimi yani kama mzazi na kama katibu wa chama, jamani, tuna changamoto kubwa sana ya matibabu. Bado matibabu hayatoshi pamoja na vifaa tiba. Tunaomba wenzetu wa Tanzania wenzetu pamoja na serikali tupate ufadhili wa shanti hapa ndani. Kuna makampuni makubwa. Tunaomba zile faida zenu zirudi kwetu wa Tanzania kama kutununulia hivyo vifaa tiba pamoja na mabenki mbalimbali. Tunaomba msaada huo wa shanti, kwa sababu mtoto wa kichwa kikubwa akipata shanti angalau umemsaidia kuokoa maisha yake.
Hiyo shanti ni nini, labda ufafanue kidogo na gharama zake?
Asante. Shanti ni mrija maalum ambao unamwekea huyu mtoto ambaye amepata tatizo la kichwa kikubwa ili kuweza kutoa yale maji yaliyojaa kule kichwani. Na hii shanti inauzwa 150,000.
Itolea kutoa hizo shanti, wanatumia utaratibu gani?
Wanaweza kuwasiliana na sisi kama ASBAT. Ofisi zetu ziko pale Kariakoo katika gorofa la Azania Benki pale juu, lakini pia kwa kupitia tovuti yetu ya tuwasaidie@yahoo.com.
Sisi sote lazima tuje pamoja tuweze kuiangalia jamii yetu tunaisaidiaje. Kwa hiyo kwa yeyote yule, kama ulivyosikia, unaguswa kusaidia, basi fika Moi hapa kwa njia rahisi zaidi ili uweze kuwafikia wahusika. Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Karibu sana, hebu jitambulishe.
Ya, mimi kwa jina naitwa Hashim Saleh Msumari, ni mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Kilimanjaro.
Na wewe una mtoto mwenye tatizo hili?
Na nina mtoto ambaye ana mgongo wazi, ana miaka 13 na yuko darasa la 4 katika shule ya msingi Hedaru.
Oh, hongera sana. Huyo wa kwako amepokelewa shuleni. Nasikia kupokelewa shuleni pia ni changamoto.
Ni changamoto kubwa kwa sababu ya kwamba jamii bado haijaelewa tatizo hili. Wengi wao wakiona vile wanafikiria pengine ni kwa matatizo ambayo yamejitokeza, aidha ni matatizo ya mama au ya baba. Lakini kwa kuwa tumeshapata elimu kwamba tatizo hili Si kwa ajili ya baba wala mama wala ukoo. Tatizo hili lipo katika madini ambayo ni mapungufu ya folic acid ambayo imekosekana, ndio akatokea kupatikana mtoto ambaye ana mgongo wazi au kichwa kikubwa.
Ni jitihada gani ambazo kama mwenyekiti unazifanya kule mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha kwamba hiyo kinga inachukuliwa tahadhari ili watoto wasiendelee kuzaliwa wa namna hiyo?
Okay, sasa hivi hatua ambayo tumechukua kwanza, mimi kama mwenyekiti, kwanza kukutana na viongozi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madaktari kutusaidia kutoa elimu.
Kama una la mwisho la kuwaeleza Watanzania, wana Afrika Mashariki na dunia nzima, maana tunaonekana pia kupitia mitandao ya kijamii. Ukiwa unawakilisha Kilimanjaro kama mwenyekiti wa wazazi wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, una lipi la kumaliza nayo?
Na mimi la mwisho la kumalizia tu ni kwamba ningeomba kwanza wale wazazi walipokee, wakubali, na baada ya hapo nini kifanyike ni kwa watoto hawa wapate haki zao za msingi, ya kwanza ikiwa ni afya, ya pili ikiwa ni elimu. Alafu la mwisho kabisa naomba ushirikiano, sababu swala hili la kitaifa, si la kwangu mwenyewe. Ushirikiano wa jinsi gani ya kutoa elimu, kwa sababu juzi juzi hapa naona rais wetu akizindua mpango wa folic acid katika kuzindua ili uwekwe katika unga ngano, na kweli lilifanyika. Kwa hiyo ushirikiano huu usiishie kwa rais tu, uende mpaka chini. Ndio la mwisho hili.
Haya, kila la heri. Asante sana.
Naitwa Kolumba Pius Mbiki, naishi Morogoro, ni mwajiriwa wa serikali, Wizara ya Mambo ya Ndani, kama mtumishi raia. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ushirikiano niliopata kwa kipindi kizito ambacho cha kumuuguza mwanangu. Kwanza natoa pongezi kwa familia yangu, kaka yangu Kamishna Banzi mstaafu, ambao kwa kunipa ushirikiano mpaka kufikia leo mwanangu ambaye anaitwa Josephine anaendelea vizuri, na kilichopelekea niwe mhamasishaji mkuu katika mkoa wa Morogoro. Mtoto yuko vizuri na anasoma, yuko PP1.
Okay, ana umri gani?
Ana miaka 6.5.
Wa kike wa kiume?
Wa kike. Hili tatizo la kichwa kubwa na mgongo wazi, unapoliwahi kupata tiba mwafaka, kufuata masharti ya madaktari, kumpeleka mtoto kliniki na kufuatilia yale matibabu, mtoto anapona. Na washuhudia mwanangu yuko mzima na anasoma vizuri.
Katika safari yetu ya kuja hapa Muhimbili leo kutembelea wazazi wa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, nimekutana na mama huyu ambaye aliomba sana aweze na yeye kuzungumza ya kwake. Sasa mimi nisimsemee, isipokuwa mwanae ndio huyu ambaye nimemshikilia hapa, na yeye ningemruhusu azungumze yeye mwenyewe. Nafasi ndio hiyo, uliomba kuzungumza na kwa ajili ya mtoto wako huyu hapa. Hebu sema kile ambacho ulitaka jamii isikie.
Mimi naitwa Joyce Mwesiumo, nimetokea Ifakara. Mtoto huyu amezaliwa kuanzia tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2014. Sasa naomba kuwaambia wanajamii kwamba kutokana na tatizo la mtoto wangu inaonekana ubongo umefika mpaka huku. Sasa ombi langu wa Tanzania wanisaidie ili aende aangaliwe zaidi nchi za nje, ikiwezekana aende India. Kama ubongo umefika huku kwenye hii nyama, ukikata ubongo wa binadamu kwa vyovyote atapoteza maisha. Sasa sina uhakika na utaalamu wa wenzetu wengine huko nchi za nje kama India, labda wanaweza wakanisaidia.
Okay, kwa hiyo wewe imani yako ni kwamba uende India.
Hiyo ndio imani yangu. Sasa nitaendaje? Basi ndo naomba msaada.
Hebu taja namba yako ya simu ili wale ambao umeamini kwamba Watanzania wanaweza kukusaidia waweze kuwasiliana na wewe. Taja namba yako polepole.
Namba yangu ya Voda ni 0755 44 81 60.
Irudie tena.
0755 44 81 60. Namba ya Airtel 0783 96 57 07.
Tena.
0783 96 57 07.
Huyu mtoto wako anaitwa nani?
Maria Alois Mushi.
Okay, sawa. Mi nakutakia kila laheri katika kuendelea kumhangaikia mtoto wako kwenye hili tatizo. Mungu akujalie ili uweze kupata haja ya moyo wako. Watanzania wakusaidie ili uende ukamtibu mtoto wako zaidi. Maria, All the best baby. Mwah, mwah, mwah. Habari yako?
Nzuri.
Ehe, huyu ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Una mwingine?
Hapana.
Baba yake yuko wapi?
Baba yake yupo nyumbani.
Wewe ndio unamletaga?
Eh.
Na yeye amleti?
Wake anamleta.
Mnashirikiana pamoja?
Tunashirikiana wote.
Okay, hongera sana. Baada ya kumpata huyu mtoto wenu, baada ya kumpata mtoto wenu ilikuwaje? Ulikuwa mnafahamu tatizo kama hili?
Hapana, maanake ni mzaa mzima, amekuja kupata tatizo baada ya miezi 3.
Yaani amezaliwa vizuri, miezi 3 baadaye ndio akaanza.
Tukaanza kuona mabadiliko, mara kichwa kinakuwa, tukinunua kofia zimtoshi, ndio tukampeleka hospitali. Tukampima vipimo akasema ana tatizo la kujaa kichwa, maji kichwani.
Okay, sasa anaendeleaje? Vipi matibabu mnavyoendelea?
Alipopata matibabu, kusema kweli namshukuru Mungu. Kichwa kimepungua kidogo. Hivi saizi anaendelea vizuri, ana uwezo, shingo imekaza, ana uwezo wa kukaa.
Naenda kula chakula.
Sasa hivi bado anaendelea na matibabu?
Saizi anaendelea na matibabu, sema saizi anaendelea na kliniki, sema ndio hivyo.
Matibabu gani?
Saizi ilitakiwa aende shule, sema ndio kama hivyo. Tunatamani mtoto aende shule, lakini uwezo mdogo sana.
Uwezo wa nini?
Kwa mfano wa kumpeleka shule,
Wananipiga picha kama ni
Shule hamwezi kumpeleka? Mmejaribu au yani hamna uwezo wa kumlipia ada?
yani uwezo wa kumpeleka labda kama shule hizi kubwa za kusema akienda kule anarudi jioni.
watu wananipiga picha. Angalia, wananipiga picha.
Sasa tunapata shule ambayo inawezekana labda kwa uwezo wetu ndo kama hizi za serikali.
Za serikali kwani hawawezi kumhudumia?
Za serikali hatujaenda kujaribu.
Nendeni basi, kwani ana umri gani?
Na miaka 4.
Hadi mwalimu anasema 1, 2, 3, 4, 5, 5, 9, 7,
Jamani, ana akili huyu. Mnaishi wapi?
Mbagala.
8, 9,
Mnaishi?
Mbagala.
10.
Anajua kuhesabu hadi 10. Hebu hesabu tena.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Wow.
Naitwa Kennedy.
Kennedy. Jamani Kennedy, unasoma la ngapi?
La nne.
La 4. Kennedy una miaka mingapi?
Festo mwenyewe anasema la tano.
Kennedy sasa unanidanganya. La 5 tena? Haya bwana, ngoja tupige picha. Yaani pige picha na Kennedy mie. Umeona picha hiyo?
Mbona hatupigi?
Umeona? Piga. Hujaona picha hiyo tena?
Hiyo.
Hiyo.
Hiyo. Anasumbuaje?
Kennedy, umesemaje?
Mama anasema nakusumbua nini?
Unamsumbua nini? Jamani, hamna, mama hajasema hivyo.
Tumemsumbua ndani.
Twende bwana ukale.
Subiri nikale kwanza.
Ukale. Haya mwaya, chakula kitamu. Haya bwana.
Chakula kitamu.
Karibu. Kwa sasa nipo na daktari bingwa wa magonjwa haya ya tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi. Mambo mawili makubwa ambayo tunataka kwake. Kubwa kabisa ni tatizo hili linasababishwa na nini, linatibika vipi, na je, kinga yake ikoje? Alafu jambo la pili ni kuhusu yule mama ambaye alikuwa anasema mtoto wake anahisi kwamba hilo tatizo limeshindikana japo hajaambiwa hayo. Karibu. Dokta, karibu sana. Kwanza kabisa tunakupa nafasi ujitambulishe vizuri, alafu jambo la pili ndio utuambie kuhusu tatizo hili la kichwa kikubwa na mgongo wazi.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Hamisi Shabani, ni daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, au kwa kifupi tunaita neurosurgery, hapa taasisi ya mifupa MOI. Hili tatizo la vichwa vikubwa na mgongo wazi kwa kitaalam tunalita neural tube defect. Ni tatizo ambalo watoto wanazaliwa nalo, na sababu ya msingi kabisa ni wakati wa kutunga mimba, kwamba kunakuwa na matatizo ya virutubishi ambavyo vinatakiwa wakati hii mimba inapotunga, ambavyo vinakuwa vimekosekana kwa mama. Ndio hili tatizo linakuwa limeanzia pale, kwamba mtoto anazaliwa katika maumbile ambayo hayajatimia Kichwa kinakuwa kikubwa na anazaliwa pia na vivimbe vile ambavyo kama ule mtoto aliyekuwa na kichwa cha ajabu au vivimbe mgongoni. Na virutubishi ambavyo vinatajwa sana na vinajulikana kitaalamu ni virutubishi vya folic acid. Hii folic acid ni inapatikana katika vyakula. Vyakula vyote ambavyo ni vya mashambani, mboga za majani, matunda, pamoja vile vile na maziwa na maini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kabisa mashambani tunavipata sisi kama tukiwa tunakula hivi vyakula kwa wingi inavyotakiwa, hatutakuwa na shida ya ukosefu wa folic acid.
Matibabu?
Matibabu yake yapo. Hichi ndio ambacho nataka kuwaeleza watazamaji kwamba matibabu yapo. Ni kwamba mtoto mwenye kichwa kikubwa anatakiwa awaishwe hospitali ili afanyiwe upasuaji. Upasuaji utamsaidia kuondoa kwanza hiyo sura mbaya alionayo, na vile vile inasaidia kuondoa pressure ya yale maji ambayo yamezidi kichwani ili ubongo ukue vizuri. Ndugu mtangazaji, labda nieleze ni kwa nini usipofanya ule upasuaji nini kitatokea. Mtoto kichwa kitazidi kuwa kikubwa na ile shape ya kichwa itaharibika. Mtoto atakuwa na sura ya kutisha. Cha kwanza hicho. Cha pili, ile pressure ambayo inatokea kwenye maji inaharibu ubongo. Kwa hiyo mtoto atapata ugonjwa wa utindio wa ubongo, atashindwa kwenda shule sababu ni tahira, atapofuka macho na vile vile masikio pia ataharibika, atakuwa bubu na kiziwi, ambao hiyo ndio ulemavu mkubwa kuliko ulemavu ambao mtoto anaweza akategemea kupata kama asipotibiwa. Uvimbe kichwani, uvimbe mgongoni ule pia tunaufanyia upasuaji na mtoto anakuwa na mgongo mzuri tu. Na kama ikitokea bahati mbaya kwamba labda pia athari ilikuwa kubwa kwamba miguu haifanyi kazi, ambayo ndio tatizo mara nyingi ambalo linatokea kwa watoto wenye uvimbe mgongoni, basi ataanza kusaidiwa katika mambo ya rehabilitation ambayo pia yapo hapa Moi. Kwa hiyo mimi ningewashauri wazazi wawahi kabisa kuwaleta watoto kabla hawajapata haya matatizo mengine ambayo nimeyataja ya utindio wa ubongo, ulemavu wa macho na masikio na kifafa pia. Kuhusu kinga ndio hiyo nimeisema kwamba kina mama ambao wanajiandaa kushika mimba, mimi ningewashauri sasa hivi kwamba kliniki za wamama wajawazito zimetapakaa nchi nzima, ziko kila mahali. Mama ambaye anataka kushika mimba basi awahi kliniki akapate ushauri. Kitu cha kwanza, aelezwe ushauri, atafanyiwa vipimo, ataonekana, ataambiwa sasa wewe kweli nenda kashike mimba, maisha yake yawe mazuri. Wafahamu kwamba pia hizi kliniki ambazo wanakwenda kupima mimba pia zinatoa huduma ya ushauri wa nini cha kufanya kabla hujashika mimba. Kwa waende watapewa huu ushauri. Hicho cha kwanza. Cha pili, sasa hivi vyakula ambavyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Kikwete mwaka jana alifungua mradi mkubwa sana wa kuweka virutubishi vya folic acid na virutubishi vingine katika unga wa mahindi na unga wa ngano. Kwa hiyo sasa hivi makampuni makubwa ambayo yanasambaza huu unga hapa Tanzania wanaweka hivi virutubishi. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi ya watu kukosa virutubishi vya folic acid kama wakipata hivi vyakula. Na wale ambao wako mashambani basi wafahamu kabisa kwamba wanavyo vyakula vya kutosha vya kuwapa wao kinga ya huu ugonjwa ambao ni matunda na mboga za majani ambazo zinapatikana kwa wingi katika mashamba yetu.
Swali lingine ambalo ni mama ambaye tumekutana naye ana mtoto wake kichwa chake kimetoka nje. Nahisi kwamba huenda matibabu yamefikia mwisho na hajawekwa wazi. Unaweza kuliongelea kidogo?
Yule mama nafikiri labda wajua pia kila mtu anataka atibiwe saa hiyo hiyo. Shida yake kubwa ndio hiyo, kwamba yeye amefika hospitali na anataka atibiwe saa hiyo hiyo. Mpa ruhusa akakaa nyumbani, arudi mtoto akiwa na kilo 3. Kwa sasa hivi amerudi mtoto akiwa na kilo 3 na ndio tunafanya uchunguzi sasa. Tumeshapiga picha za kwanza ambazo tumezifanyia study na tunasubiri kufanya picha za pili ili tuweze kujua katika system kuna madaktari ambao tunashirikiana nao waweka katika system ya kompyuta tuweze kujua kile kichwa chake tutakitengeneza kitakuwa kwa namna gani. Na hivi karibuni mwezi ujao Kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 16 kuna madaktari wenzetu ambao wanatoka Marekani ambao tunashirikiana nao katika program za kuendesha huduma za upasuaji wa matatizo ya ubongo, mgongo na mishipa fahamu, watakuwa hapa. Na mojawapo ya kazi ambayo tutaifanya ni kazi ya huyu mtoto. Ndio.
Kwa hiyo ni swala la subira tu linahitaji.
Swala la subira tu, na mama tumeshamweleza mara nyingi, lakini naona kwamba
Of course unaelewa kwa mzazi.
ndio.
Basi dokta, nikushukuru sana kwa muda wako na kwa elimu ambayo umetupatia jamii nzima. Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Jamani, umeweza kuwasikia wahanga, umewasikia mwenyekiti umemsikia, katibu umemsikia, kwa maana ya viongozi nao umewasikia, wa mikoani pia wanaowakilisha mikoani umewasikia. Kwa kweli hili ni jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa macho mawili au matatu manne ikiwezekana, ili tuweze kujiepusha na hili, yani tujikinge, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaweza visiendelee kutokea kwenye familia zetu. Na wale ambao wameshapata matatizo haya, basi tuungane nao kuwasaidia, kuwafariji na kadhalika. Na hivyo ndivyo alivyofanya dada Eliza kutoka Marekani, akaja ofisini na yale ambayo alikuwa ameyaandaa kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo karibu sana uweze kumuona dada Eliza ambaye alituletea baadhi ya nguo pamoja na vifaa vya kusomea ili tuweze kuwasaidia watu wenye uhitaji. Hebu jumuika nasi.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
Jina naitwa Elizabeth Kubini Webb, ni mzaliwa wa Mwanza na kwa sasa naishi Marekani. Nimekuja hapa WanawakeLive kutoa msaada wa nguo na viatu kwa watu wenye mahitaji. Nimeguswa na kusaidia kwa sababu mimi kama Mtanzania najua matatizo tuliokuwa nayo Tanzania, najua kuna watu wana hali ngumu. Kwa hiyo nikaamua kutafuta msaada huko nilikotoka, nikausafirisha na nikaamua kutafuta WanawakeLive. Kwa nini WanawakeLive? Ni kwa sababu nafuatilia sana Joyce Kiria na kipindi chake, tunaangalia jinsi anavyosaidia na pia naendelea kujua nini matatizo na nini mahitaji watu wanayohitaji. Japo sio kila siku napata muda wa kumwangalia, lakini kila ninapopata muda namwangalia na nafuatilia na ninaguswa sana anapokuwa anachukua muda wake kusafiri kwenda mikoani hapa na kuelimisha wanawake wengine na kusaidia. Kwa hiyo nikagusa nikasema sio vibaya kumpa moyo zaidi, kumpa msaada zaidi ili na yeye aweze kuendelea kuelimisha na kusaidia jamii yetu. Nimeshakutoa misaada lakini ni midogo midogo, lakini ni ya jamii, lakini kwa hila sasa hivi ninaona ni kubwa kwangu. Sisi kama Watanzania tunaoishi nje ya nchi, tusifumbie macho taifa letu au Watanzania wenzetu ambao wana shida. Kwa hiyo unapokuwa uko nje ya nchi na una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie kuliko utupe nguo, utupe viatu vyako. Saidia, vikusanye, weka kwenye container, viagize vije, visaidie watu ambao wanahitaji. Lakini sio kwa sababu uko kule una kila kitu unaona dhani wengine hawahitaji. Kuna ambao wanahitaji sana, na sisi ambao tuko tunaweza kuwasaidia, tuwasaidie kuliko kusubiria mpaka mataifa mengine hajasaidie, sababu msaada ni kidogo kidogo, unaanza nyumbani alafu wengine pia watafuata. Sisi kama wanawake tunatakiwa tujikomboe wenyewe kwanza, tujitambue, tujue tunataka nini, haki zetu ni zipi na nini tufanye ili kujikomboa sisi wenyewe. Kwa hiyo Joyce ameamua kuonyesha kwamba yeye kama yeye anaweza kufanya, kwa hiyo na wengine wanaweza wakafanya. Najua ana vipingamizi vingi, vinaweza vikawa vinamwandama, inaweza ikawa ni financially, inaweza ikawa ni kwa ajili tu ya vitu vingine vyote vya kawaida. Lakini kwa kuwa amesimama imara, ndio maana mpaka nikamuona na watu wengine wameweza kumuona na wataendelea kumuona. Kwa hiyo tukiiga huo mfano na changamoto zote zilizokuwepo tutazishinda kama wanawake.
Namshukuru sana dada Eliza kutoka Marekani. Aliguswa, huwa anaangalia vipindi vyetu online, anatembelea blog yetu ya wanawakelivetv.com, Akaona baadhi ya vipindi vingi, akaona kwa kweli kuna haja ya kuweza kuangalia chochote cha kuwasaidia. Kwa hiyo akatuletea manguo hayo, na sisi kwa kuwa tulikuwa na hilo swala, wale watu wanatoka wengi wanatoka mikoani, vijijini. Kama unavyojua, kwanza mazingira vijijini magumu, mtu anakuja na vinguo vichache na bado akikaa pale hospitali miezi mitatu minne, vile vinguo vyote alivyokuja navyo vinaisha. Kwa hiyo tukasema basi tuweze kupeleka mzigo huu moja kwa moja kwenye kitengo kile. Tunakushukuru sana Eliza, Mungu akubariki pale ulipotoa, aendelee kukufungulia milango zaidi na zaidi, lakini kupitia wewe watu wengine waweze kufunguka zaidi. Kwa hiyo tuna imani watu wengi watafunguka kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza kabisa, kabla sijamalizia sehemu hii, uweze kuona jinsi ambavyo tulienda kukabidhi kile ambacho Eliza alituletea.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Njoo tujadili sote wawili.
Nguo nimekabidhiwa, yako mafurushi mawili hapo. Tutaonana kesho asubuhi, basi nitawagawia mmoja baada ya mwingine, lakini kutokana na saizi ya mtoto na ni nguo ya mtoto inayomtosha mtoto wako, sawa eh? Haitakuwa tofauti, wote tutapata, maanake nguo nimeona ziko nyingi kweli, sawa eh? Kwa hiyo tuombeane uzima, tuonane.
Kesho. Muendelee kutuombea na sisi, sawa eh? Tukiweza kupata shanti pia nadhani zinaweza kuwafikia lakini pia utaratibu utakuwa wale ambao hawana uwezo kabisa ndio ambao tutakuwa tunaanza nao. Kwa hiyo jamani, usije ukasema kapata fulani mimi sijapata. Nadhani wao watatumia tu busara kuona wale ambao wana uhitaji zaidi ndio waanze kuwasaidia. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Naomba nisiwachoshe. Kwa elini muendelee na moyo huo huo. Mungu atawasaidia, mtavuka tu. Haya, asanteni jamani. Haya, asante sana.
Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh. Wanawake live, live.
Jamani, tuko mwisho wa kipindi chetu, na hayo ndio ambayo tulikuwa tumekuandalia. Lakini la mwisho la mwisho kabisa ambalo nimeliandaa ni lile ambalo nimepata feedback hasa kutoka kwa wakina mama wanawake wakisema, Joyce, Joyce the superwoman, le superwoman mwenyewe, le madame mwenyewe original, umetukuna vibaya mno pale ulipomaliza kipindi chako. Kwa hiyo tunakuomba hiyo ndio iwe style ya kumaliza kipindi. Kivipi? Kwa kuwaambia jamani, mwanaume wa kweli, Mwanaume wa kweli naona imevunja rekodi. Sasa mimi kama nilivyoombwa, na mimi naomba nifanye hivyo hivyo kwamba jamani, tunamalizia na mwanaume wa kweli. Imeshakuwa ni segment. Mwanaume wa kweli apigi mwanamke. Na mimi nimesema sasa hivi ni mwendo tu wa kuhakikisha wanawake wanaweza kuwa na muonekano ule ambao wanastahili, wawe warembo, wapendeze, wanoge, wawe watamu kama pipi. Yaani ukimwangalia hivi kama unavyoniangalia hapo, unajiuliza jamani, huyu ni Mtanzania au huyu ni Mbrazili? Umeona maneno haya? Lakini hivi haviji hivi hivi. Hivi vinakuja kwa gharama. Na hiyo gharama shurti babu ugharamie. Mwanamke huwezi ukakaa eti ukamrushia mangumi, eti ukamrushia mitusi, eti ukamdhalilisha, ukamkata, ukamfanyia mambo yote mabaya. Hapana. Mwanamke unamfanyia hivi ambavyo mimi leo nimefanyiwa hapa. Nina nywele ya ukweli kutoka Rose Brazilian. Kama we ni mwanaume wa kweli, mwanaume kweli, basi fika pale na mke wako naye aweze kuwekwa kitu kama hichi. Usiangalie pembeni, usitoe jicho, habari ndio hiyo. Mwanamume wa kweli sasa hivi atamfanya mke wake awe na ngozi nzuri laini kutoka pale Maloji, pamoja na lipstick za maana. Sasa hivi kuna lipstick moja iko mjini matata, sitaki kuitajia bei, lakini mwanaume wa kweli basi atahakikisha mke wake amependeza, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye asingependa kupaka hii lipstick nilopaka na kupaka ngozi yake vizuri iwe laini soft, ili kunako mambo fulani fulani basi mnafurahia. Mwanaume wa kweli hicho ndio anatakiwa kukifanya. Mwanaume wa kweli atampeleka mke wake aende akashone kitenge Cha maana kabisa pale kwa dada yangu aliyenishonea. Huyu ni new designer in town. Yaani ni designer ambaye nimemuibua mwenyewe. Kwa hiyo kaa tayari, kama unamhitaji basi nitakupeleka pale Sinza, anaitwa Dada Mahija. Mahija, big up sana, umenishonea vizuri vizuri vizuri. Yani kila dada ninayekutana naye anatamani kujikwaa na kuanguka kwa ajili tu ya mshono wako. Na actually huu mshono mimi nilimuona tu mdada huu niliovaa wakati na tembea zangu, nikaona mshono, nikasimama ghafla, nikamwambia dada, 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 njoo, nani kakushonea? Akaniambia Mahija. Namba yake ya simu nikaichukua fast na mimi bila kuchelewa. Kwa hiyo mwanaume wa kweli umpeleke mke wako, mpenzi wako, la azizi wako, mahabuba wako, aende akapendeze, ashone vizuri, apendeze, au sio? Yes. Kwa hiyo huyo ndio nani? Huyo ndio mwanaume wa kweli. Pia pale Memes, sijasahau Memi Nails pale, ufike pale mwanaume wa kweli na mke wako, mpenzi wako aweze kutengenezwa kucha vizuri. Yaani unapomwangalia mke wako hivi, unaona dhahabu, unaona yani jinsi ambavyo unatamani kumtafuna, kumngatangata. Sawa, sio kwa kumngatangata, kwa kumpiga kama pipi, yani amependeza, amekuwa mtamu zaidi ya nani yule. Ngoja nisitaje, usikuteni matangazo yenyewe. Bila kusahau, mwanaume wa kweli lazima anunue godoro Dodoma ili alale vizuri na mahabuba wake pale, au ahakikishe dawa anayotumia nyumbani yeye na familia yake basi ni Family Dent. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Naomba kama kuna yeyote ambaye anataka kudhamini mwanaume wa kweli awasiliane nasi, sawa? Maana hii mwanaume wa kweli imepata umaarufu ghafla, wanawake wanatamanije? Yaani yuko radhi kipindi wakati kinaishia, ahakikishe mume wake yuko hapo sebuleni au yuko naye hapo pembeni ya TV anaangalia ili apate ujumbe. Haya, mimi kazi yangu nitaifanya kama kawa, wala sina wasiwasi kabisa, na nina imani ujumbe umefika. Sasa nikuulize, wewe ni mwanaume wa kweli? Kazi ni kwako. Asante sana. Jina langu mimi ni Joyce Kiria. Kazi yangu kubwa ni kuhamasisha maendeleo ya wanawake. Sasa hivi ninajifua kweli kweli, sio kwa ajili ya kwenda kupigana ngumi. Kuna season mpya tunaanza ya mwaka 2015. Ina mambo matamu, ina mambo yenyewe, kwa sababu haya yote ambayo tumekuwa tukiyaongelea kwa miaka takriban 5, tungependa kupata majibu, hasa huu mwaka ambao ni mwaka wenyewe wa uchaguzi, ambao ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka ambao tunataka kuona viongozi ambao watajali maslahi ya wanawake. Sawa, naomba nisiongee sana, bado sija launch hiyo season, kwa hiyo stay tuned hapa hapa East Africa TV. Muda ni ule ule, siku ni ile ile, hakikisha haupitwi. Asante.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.